TV, yes, tukiwa bado mkoani Lindi, na hii ni mara baada ya mchezo wa Simba alipokaribishwa na Namungo FC, mchezo uliokwisha kwa sare ya magoli 2-2. Naam, timu ya Ayoma TV tukaona isiwe tabu, tuisherekee, tuimalizie Idi ya kwanza kwa furaha, na tumetembelea kwenye fukwe ya bahari ya Hindi inayopatikana hapa mkoani Lindi, na tunakutana na moja kati ya mashabiki wa Simba ambao nao wamekuja kubarizi pande hizi, ikiwa wanaendelea kushamilisha ile shughuli nzima ya sikukuu ya Idi, licha ya matokeo kuwa si rafiki sana kwao, lakini wameona isiwe tabu bwana, maisha yenyewe ni mafupi, maisha yenyewe haya haya. Tuko na MC Peti hapa.
Mwindu ya ngolo.
Tupo, yes, nani?
Mwindu ya ngolo. Mwana mobali ya mwindu. Yaani mwanaume mwema anayejituza.
Bwana kiongozi, hivi ngoja tuanze kwanza. Umependeza na uzi wako, tunabarizi upepo wa bahari, lakini leo hii haukuweza kutoka salama kwenye dimba la Ilulu. Nini hasa kimekusibu ndani ya dakika 90?
Unajua mchezo wa mpira wa miguu kwa mtu anayeelewa football hawezi kushangaa sana kwa matokeo tuliyoyapata. Kama tunavyoelewa football ina matokeo matatu. Unaweza ukashinda, ukatoa sare au ukafungwa. Leo matokeo sio mazuri sana kwa upande wa Simba, tumetoa sare. Lakini ni sehemu ya football na sisi maisha yetu tumeamua kuyaweka kwenye football. Kwa hiyo sio kitu ambacho kimetushangaza sana. Tumeyapokea matokeo kama mashabiki wa Simba. Tunajua wachezaji wanapambana, viongozi wanapambana kuhakikisha timu inapata matokeo, lakini kwa siku ya leo matokeo hayakuwa rafiki sana. Tunashukuru kwa hiyo alama moja, bado hatujakata tamaa. Mbio za ubingwa bado zinaendelea. Kwenye mpira lolote linaweza kutokea, yaani ni mpaka pale ambapo tutaona kabisa kwamba alama ambazo anazo mpinzani wetu hatuwezi kuzifikia au akatangazwa kuwa bingwa, hapo ndipo tutakapokata tamaa. Lakini kwa sasa bado tuna imani kubwa sana na kikosi chetu, tuna imani na timu yetu, tuna uwezo wa kuendelea kupata matokeo na lolote linaweza kutokea, ubingwa tunaweza kuutetea.
Na kwa uchache sana, leo mchezaji wako bora alikuwa nani ndani ya dakika 90?
Kwa upande wangu Kapombe amefanya vizuri.
Kapombe.
Kwa upande wangu mimi.
Na basi mimi nikutakia uendelee kuenjoy pepo ya bahari huku ukiendelea kuchezea chezea maji. Bwana, wana Simba leo hii na uzi zao nyekundu wamekuja kuchezea maji ya bahari, na hii ni bahari ya India ise.